La naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa Selemani Jafo la kuitaka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kurejesha eneo la wazi la square mita 6,000 lililopo mtaa Buguruni Kisiwani kwa ajili ya ujenzi wa shule za sekondari limeonekana kusuasua baada ya kubainika kuwa kuna baadhi ya watendaji wa kata na jiji wanahusika katika ucheleweshaji wa utekelezwaji wa agizo hilo, huku wakiendelea kuchukua kodi kwa mpangishaji wake.
Mstahiki Meya wa Ilala Charles Kuyeko, ambaye majira ya saa 2 asubuhi alivamia eneo hilo akiwa na madiwani wa manispaa Ilala pamoja na baadhi ya watendaji wa kata, amejionea eneo hilo likiwa na maroli zaidi ya 50 ambayo yamehifadhiwa tofauti na maagizo yaliyotolewa na naibu waziri Jafo kujenga shule sekondari eneo hilo. Diwani wa eneo hilo Adam Fugane akitoa maelezo ya ufuatiliaji wa eneo hilo huku akionyesha vielelezo mbalimbali na maagizo ya kulitoa, amesema kinachoendelea kwa sasa ni baadhi ya watu wachache aliodai wapo ndani ya halmashauri na kata wakinufaika kupitia upangishwaji wa eneo hilo.
Kilichotokea, wapiga dili kuliingilia hili zoezi, ikapelekea hili zoezi baada ya kuona mstahiki mkuu wa mkoa ametoa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari, watu wa jiji wakaona haiwezekani. Ndipo hapo walipoibuka na hoja ya kuwa na ofa ya mwaka 84, wakadai uwanja ni mali yao kwa ajili ya ofa hiyo. Sasa ile ofa iliwapelekea wao kuuchukua uwanja kwa barua ambayo iliyotoka kwa mkurugenzi wa jiji kwenda kamati ya fedha na uongozi ya tarehe 24 Septemba 2012. Mkurugenzi wa jiji akiomba kamati ya fedha na uongozi kwamba eneo hili walikodishe jiji kwa gharama ya shilingi 1,500,000 kwa mwezi.
Meya wa Ilala Charles Kuyeko ametaka maroli yaliyopo ondoke ili ujenzi wa shule ya sekondari ufanyike na kuahidi kukutana madiwani wa manispaa hiyo ili kuhakikisha agizo la naibu waziri TAMISEMI linatekelezwa.
Mnafanya kazi kubwa sana kufuatilia uwanja huu. Inaonyesha jinsi mnavyokerwa na hii hali ya kukosa sekondari katika kata ya Buguruni. Na kipaumbele cha taifa ni elimu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba hapa panajengwa mapema iwezekanavyo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.